Habari sasa hizi jamani. Kwanza naomba ni waombe radhi sana waandishi wote kwa kuchelewa, lakini pia niwapongeze na kushukuru kwa uvumilivu wenu. Mmekuwa wavumilivu sana. Na sisi tulipata changamoto huko, tunajua tena ndege kuchelewa kufika na nini, lakini baadaye tena foleni za barabarani kutoka airport kuja kufika hapa. Lakini yote ni mema kwa sababu tumewakuta na mlikuwa mmekuja kwa ajili ya hili jambo na mmekuwa wavumilivu, mmevumilia mpaka tumefika. Nipende kuwashukuru sana kwa hilo. La msingi sana ni mimi nina furaha sana kama Koi, nina furaha sana kwa sababu hii imekuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana kufanya stand up comedy Tanzania ikapata image mpya na watu wakaanza kuona nilisema, na kweli ametokea, nilisema na kweli tunaendelea. Sichukulie serious sana naposimama comedian sehemu kafikiri nitaongea jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba ninachosema furaha nilionayo ni kwamba imekuwa ni furaha yangu ya muda mrefu na tamanio langu la muda mrefu kufanya stand up comedy ikapata image hii hapa au sura mpya kwa Tanzania. Na mpaka leo inapofikia Mtoko Edition ni kwamba tumefikia hatua kubwa. Yaani niseme challenge nilionayo sasa hivi ni kwamba what is next? Kwa sababu kuwa na rais wa Comedy Africa kwenye show moja alafu unategemea kufanya nyingine nyingi, unajiuliza sasa nitamleta nani mwingine? Lakini naamini ni yeye ni baba, ni kaka, ni mtu ambaye anafungua milango kwa international comedian wengine wowote ambao watataka kutumia jukwaa hili la Cheka Tu. Limekuwa ni jukwaa zuri kwa Watanzania, limewajenga comedian wa nyumbani, limewakuza comedian wa nyumbani. Lakini kwa mantiki hiyo basi tukasema sasa tunataka twende international, tukue, tutoke pale ambapo tulikuwa tunafanya. Na kwa kufanya hivyo basi tukasema basi tufanye show kubwa. Na show kubwa imefika sasa, ni Mtoko Edition ambayo inafanyika kesho. Na show kubwa tunaifanyaje bila kuwa na mtu mkubwa? Tukasema basi tutafute mtu mkubwa, lakini bahati nzuri kakaangu nimekuwa na mawasiliano naye mazuri sana hata nje tu ya kumwambia nataka kuperform. Unajua bwana, si wasanii bahati mbaya waga tuna unafiki fulani. Tunaitana kaka kaka hapa tu kwenye press. Ila baada ya hapo waga hatujuani. Lakini mimi tangu nikutane na Erick Omondi day 1 mwaka 2016 tumekuwa tunawasiliana. Niseme nimekuwa nikimsumbua. Nimekuwa nikimcheki sana, nikimsumbua ili tu niweze kuwa karibu naye, lakini leo ukaribu ule umeonekana una maana mpaka pale ameweza kuitikia wito wangu katika kipindi hiki kigumu ambako dunia nzima inapitia issue ya corona na nini, lakini yeye ameweza kuhakikisha anaweza kupata muda wake na kufika hapa nyumbani. Cha msingi sana ni kwamba tumekuja kuchekesha tu. Yaani sisi kama wachekeshaji hatuna propaganda nyingi sana zaidi ya kazi. Mimi nasema hivi, Tanzania sasa itabidi itambue na dunia nzima itaona kwamba kweli tulichokimaanisha from day one tulipoanzisha stand up comedy ya Cheka Tu platform, tulimaanisha business, na mpaka sasa hivi ndio lengo letu na tunaendelea kukaa kwenye lengo. Na leo tumeweza kuwa na mchekeshaji bora na mchekeshaji mkubwa barani Afrika, Bwana Erick Omondi. Alikuwa ni mwembamba mwembamba kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi naona kaniiga na mimi kidogo. Kuna vitu kaamua kuvifanya ambavyo ni vya msingi. Hatutakuwa na brother yetu tu Erick Omondi, tutakuwa na wachekeshaji mahiri. Jamani, mimi natamani kesho, yani sijui nisemeje. Mimi natamani kesho kila Mtanzania anayetamani kuona historia ya stand up comedy Tanzania angekuwepo. Tuna Bwana Deogratias bwana. Tunaye Joel Master aka Classic Funny Guy. Hawa jamaa bwana, nadhani wao ukiachana tu na kwamba tutakuwa wote, wanatamani kumuonesha brother yetu kwamba comedy imekuwa Tanzania. Kwa hiyo Bwana Deogratias anasema bwana, mimi natamani nikiwa na perform Eric aniangalie kabisa, akae pale aniangalie. Ili ule urais, unajua kuna watu wanataka kupindua marais duniani. Kwa kuna mtu anajiandaa huko anataka kupindua rais wa Afrika. Sasa kwa vile rais wa Afrika mwenyewe yupo hapa, atatuambia yeye mwenyewe kajiandaaje, na sisi tumejiandaa sana, tuko very ready and we are welcoming you to this Tanzania, beautiful Tanzania, unforgettable Tanzania, the most beautiful country. Tunafurahi sana unapokuja Tanzania ukakuta as peaceful as we are And we are still making people laugh. Kwa karibu sana Bwana Ewan. Karibu sana uzungumze na watu wako ambao najua kuna katika maswali yatakao kuwepo ni umenenepaje. Yaani ni nini umetumia, sababu tumekuzoea sana hivyo.
Naomba tafadhali tumpige Koi makofi tafadhali. Kazi poa. Kazi poa anafanya. Mimi na feel very special leo, na pia Koi amefanya part yake, na mimi nataka kumwahidi na kuahidi wa Tanzania kwamba I'll do my part. Kwanza kesho kuhakikisha kwamba tumeteka mwanzo hadi mwisho. Sasa umeniwekea pressure mingi sana. Itabidi nimeenda kwa room sasa, nimeanza kuongeza zingine zenye sikuwa nimeongezea. Lakini ningependa pia kusema vile nimeambia dadangu kutoka Clouds, na sio kusema tu, sio utani ama kusema tu, lakini kwa sasa comedy iko East Africa. Kuna wakati ilikuwa South Africa, hata tulienda huko tukafanya comedy, kila kitu ilikuwa inafanyika South Africa. Hata tulifanya na kina Trevor Noah wakatoka wakaenda mpaka America. Kisha uchekeshi kaenda West Africa kule Nigeria. Naweza kuhakikishia waandishi wa habari na Watanzania na wa East Africa wenzangu, kwa sasa comedy ipo East Africa. I can assure you of that. Tulishinda for the second year best comedian in Africa, which is organized by Nigerians.
Nigerians, yeah.
Yes. So just that should show you that saizi vichekesho zipo East Africa. Ndugu zangu, akio jina ni ngumu mpaka ni mako. Kakangu kuna jina kama wale watu walisulubisha Yesu. Deogratias. Ayo, una sound kama Mroma na Joel Master. Mazee, thanks bro. Tunafanya hii show juu yenu bana. Manake wacha niwaambie ukweli. Hiyo shida watu wamepitia, mimi kusafiri hapa tunafanya juu yenu manake Koi anataka pia ku introduce a new dawn ama new dimension in Tanzania, yeah? Lakini kusema ukweli, Tanzania ametupita kwa umbali sana kwa usanii. Ilhali tuliwapita kidogo kwa comedy, lakini umeanza kuja na ubaya. Lakini kwa usanii, muziki na usanii tu, yani usanii tu. Unajua kule Kenya tutazoea hivi, yeah? Hizi tumezoea za wale nini politicians wanashikanga hivi, yeah? Nataka kusema hivi ama namna gani, si ndio? Lakini nataka kusema ni asante sana Koi, asante sana kwa wadhamini wote, Clouds and anyone here who has supported this show. The best we can assure you of is laughter. And nilikuwa naambia Koi kwa sasa sija perform for the first time tangu nianze kuchekesha professionally. Manake nilianza kuchekesha nikiwa primary, maana chuo mnahitaji primary.
Primary. Hivyo hivyo.
Primary school.
Unajua Eric, tunajua Kiingereza sisi.
Mimi najifunza Swahili. So mimi najifunza Swahili. So for the first time in my life sija perform February, March, April, May, June, July. Yeah. Actually January tuko na show. January. Yeah. Those are 7 months. So nimetamani sana microphone. So I can assure you this is my first show this year. Karibu tuanze mwaka, corona ikakuja, sijakuwa na show. So you can be sure I'll give you my best. Nataka kusema asante na nitarudia tena Deogratias na Joe. Hii show tunafanya kwa ajili yenu pia ili tuweze kujiinua. Ya mwisho ningependa kusema mbele ya watu ya kwamba sisi nishapigia Chipukizi, nimepigia hiyo mapokezi bana. Lazima tu revenge. Yeah? So tutawaita pia muje kule.
Tawezana.
Ha? Tutafanya na ubaya venye mmefanya hivi. Ilhali tunasema ni asante. God bless you. See you tomorrow. Thank you. Kusema kweli, comedy ni kubwa Tanzania kushinda Kenya. Ukiangalia ni vile hamkuwa na stand up sana ya ile ya kushika mic na kusimama mbele ya watu na kuchekesha. And that's what my brother is trying to do. Kuintroduce, manake it's through stand up that we can conquer Nigeria, can conquer South Africa. Go stand up it's ni standard ya comedy yenye inatumika mpaka America, wakina Kevin Hart. Lakini sasa kuna ile the type of comedy tunaita slapstick, ile sasa ya kufanya kuigiza kwa mtandao. Hapo nitakwambia Tanzania wako mbele yetu, yeah?
Hapo hapo wako mbele yetu sana. Kuna hao wanaitwa, kuna wanaitwa nani? Nakumbuka jina nitakwambia. Kenya tuko mbele sana ki stand up comedy, lakini tuko nyuma hizi comedy za kuigiza, which iko na pesa mingi sana na pia ina grow ya mtandaoni, yeah? So I think what Kenya has ndio chenye Tanzania hawakuwa nayo, yeah? And I think that's what my brother is trying to do. Kuleta watu hapa kesho na kupeana opportunity ili watu washike mic na wachekeshe, yeah? Nipo hapa na kuna remix tumefanya hapa ya nini? Ya hiyo ngoma inaitwa Bedroom. Huh? Baby come to my bedroom.
Ya Harmonize.
Harmonize. Utaiona Tuesday. Utaona Tuesday nimefanya remix ya Aje. It's one of the biggest I've done. Actually it has more views on YouTube. Hiyo Aje ya Alikiba. Nimefanya nini ya Mbosso. Hiyo ni sio tamu hodari. Mostly I do Tanzanian songs. Lakini Diamond anajituma sana mpaka huwezi muavoid, ushaelewa? Yeah, anajituma sana. Last year alitupatia wimbo mingi. Last year alitupatia mpaka Mimba bana, ushaelewa? So anajituma sana. So you can understand me as a comedian. Sometimes I'm left with no choice. Nikienda kufanya parody, Diamond is on your face, yeah? Manake msanii mwingine tena akifanya hivyo lazima tu kama comedian nitafanya hivyo.